Mapinduzi CCM wilaya ya Moshi Vijijini. Kwa niaba ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Moshi Vijijini, napenda kutoa tamko kufuatia tukio la kikatili lililofanyika katika kata ya Kibosho Kati. Tumepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa ya kwamba vijana wetu wawili waliovamiwa na viongozi wa chama au wanachama wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo, akiwemo mgombea udiwani wa kata ya Kibosho Kati, ambao walimvamia vijana wetu wawili ambao wanatoka kata ile ya Kibosho Kati ambao ni vijana wa UVCCM. Vijana hao walikatwa na mapanga na wengine walijeruhiwa sehemu mbalimbali zikiwemo kichwani, na mmoja at least ana nafuu sasa hivi yuko nyumbani, lakini mwingine ameumizwa vikali na yuko katika hospitali ya Mawenzi. Tumepokea kwa masikitiko makubwa na tukio hili ambalo limefanyika la kushambuliwa kwa vijana hawa ni la kulaani kweli kweli. Vitendo hivi vya kikatili ni uvunjifu mkubwa wa sheria, vinahatarisha maisha ya watu wasio na hatia na kuvuruga mshikamano wa kijamii, lakini mshikamano wa taifa letu. Kwa niaba ya UVCCM wilaya ya Moshi Vijijini, napenda kutamka yafuatayo. Moja kabisa, tunakemea vikali na kulaani kwa maneno makali kitendo hiki cha kinyama cha kushambulia vijana wetu ambacho kimetokea katika kata yetu ya Kibosho Kati. Lakini swala la pili, tunaziomba mamlaka husika hususan jeshi la polisi, jeshi la kulinda wananchi, kuchukua hatua za haraka kuwakamata wahusika, kuwahoji na kuhakikisha wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria ili haki itendeke. Na nalishukuru sana na kulipongeza jeshi la polisi. Tayari kuna ambao tayari wamekwisha kukamatwa kwa mujibu wa taarifa, akiwemo mgombea wa udiwani kupitia tiketi ya ACT Wazalendo kata ya Kibosho Kati. Tayari yuko katika kituo cha polisi. Lakini pia naendelea kutoa wito kwa jeshi la polisi kuwakamata wote ambao wanasadikika walikuwa zaidi ya watatu ambao walitekeleza tukio hili. Lakini pia tunatoa tamko kwamba tunatoa wito kwa viongozi wote wa vyama vya kisiasa hasa wapinzani, kuwaongoza wanachama wao na viongozi wao misingi ya amani, mshikamano na heshima na utu na ubinadamu. Naamini viongozi ndiyo chachu kubwa ya kuelimisha wanachama wao. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tumejijengea misingi ya amani na mshikamano siku zote. Nitoe wito kwa viongozi wa vyama vya siasa kuwapa wanachama wao na viongozi wao wa ngazi za chini kupenda amani, utulivu na mshikamano. Swala la nne, tunaomba vijana wetu wa CCM na wananchi wote kubaki kuwa watulivu, kuepusha kujihusisha na vitendo vya kulipiza kisasi na kuendelea kuamini katika utawala na sheria. Sio kana kwamba vijana wale, tunao vijana Chama cha Mapinduzi ambao ni shupavu na mahiri, ambao tukisema wanaweza kukabiliana nao, wanaweza kukabiliana nao zaidi ya kile tukio walilofanya. Lakini ni waase ndugu zangu vijana na wananchi kwa ujumla, tusilipize kisasi, badala yake tuendelee na mshikamano wa kutaka utawala bora na sheria zifuate mkondo kwa wale waliotumia hatua hiyo au waliofanya ukatili huu kwa vijana wetu.